Ukanda wa pwani una mandhari ya kuridhisha nafsi, fukwe za kupendeza na zinazovutia maelfu ya watu ambao wanaishi maeneo hayo. Lakini kuna tishio la baadhi ya sehemu za pwani kuangamia kutokana na maporomoko yanayosababishwa na maji ya bahari kuvunja mipaka na kuingia maeneo ya makazi.
Bahari ilikuja ikabadilika ghafla. Ilipobadilika ghafla ikaanza kukula polepole, sasa inakuja huku inakula, inakuja huku inakula mpaka imefikia mahali kwenye iko sasa, na bado inakula.
Saa hii mahali kumevunjika, inaweza sema ni kama mita 700 au 500, 600 tuseme, 600 mita mpaka pale imevunjika kutoka baharini.
Hoteli zote zilizokuwa sehemu hii zimezama.
Kuanzia miaka kama 5 sasa hii tunahangaika sana. Maji imekula. Hapo mbele kulikuwa na Kawasaki, kulikuwa na hiyo hewa tua, halafu ndo sisi hapo, lakini imebomolewa. Kama hapo nyumbani imebomolewa kama eka 4. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimejenga nyumba nzuri, lakini ilikuja ikapigwa kinyume hivi ikaanguka. Nyumba kama 300,000. Minazi imeenda kama 200. Sasa tumeathirika, tumebaki tu tuko hivi hivi, lakini hapa mahali kwenye tuko tayari hapa. Hii ilikuwa ni mesi hii. By the way, huko chini kulikuwa kuna mahotel, hizi zote zilikuwa ni hotel hizi. Lakini maji zilichukua. Hata mikasore na mingine ndio hii unakuta imeanguka. Hizi mawe zote unakuta hapa, hizi ni manyumba zilizokuwa zimejengwa.
Roberto Macri kutoka nchini Italia aliwekeza katika sekta ya utalii mwaka 1992, ila sasa anatoa chozi baada ya mali yake kutokomea baharini katika hali ambayo imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Unfortunately, 4 or 5 years ago, the ocean has started to change the stream, and he has eaten like a scoop from the down, and slowly, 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 all the bungalow have been falling down without no possibility of recovering almost anything.
Kipini mahali hoteli ilijengwa juu juu ya mchanga kama vile mnavyoona, hakukuwa na mwamba wa jiwe. Sasa maji yakija yakigusa mchanga yanasababisha mmomonyoko wa ardhi. Kwa hivyo hizo nyumba zikaanza kuanza mwaka wa 2014 nyumba ya kwanza ikaanguka. Mwaka wa 2015 nyumba mbili zikaanguka. Zimeanguka moja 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 mpaka mwaka wa 2019 ile nyumba iliyokuwa ya ghorofa ndio iliyokuwa ya mwisho kuanguka, na sasa imeanguka.
In the entire Kipini East Ward, which is the lowermost part of Tana, we have seen the worst manifestation of this. I mean, if you leave Kipini town towards Ozi, you would see a lot of what you call the sea water intrusion into farmlands. So when during the high tides, and because of the low levels of the water within the river, you have the sea water moving nearly 30 kilometers inland, basically into individual community farms.
Na sasa wenyeji mjini Kipini wanaishi kwa hofu ya kuangamia.
Kijijini kumebaki mita za kuhesabu, kama nyinyi mwenyewe mlivyoona, kumebaki ni chini ya mita 50 maji yaweze kufika kwa kijiji. Kwa hivyo sio long term saa hii, ni very soon mtaanza kusikia miracle za Kipini, manyu watu wanabebwa na bahari.
Wenye wako kwenye beaches wote, karibu vijiji 15 zimeathirika. Wenye wako na mashamba hizi beach plot wote wameathirika. Hata hao walioko juu pia wana wasiwasi, maanake akishakuvunja huu mlima anaingia town. Yakibomoa tu huu mlima wenye tunauona hapa direct yako town. Na akiingia town sasa ndio kutakuwa kumeharibika kabisa. Tunaomba Mungu tu Kipini itapotea kama yatafika huko.
Residents have actually reported two worrying impacts. One is a lot of the waters, I mean, most boreholes in Kipini, particularly those that are very close. I mean, Kipini is a town, it's close to the ocean, but then very fresh water was found within. So the boreholes were basically providing fresh water. But residents have now reported that most of the boreholes have been turned saline. And worse still is now the new report that they are indicating is that those that are constructing their buildings not very far from where they are actually their residents are supposed to be, they cannot do the kind of foundations that are expected to support the buildings. Because as soon as they do the foundations, then you see the deeper you go, Then you find the water, and it's all saline. So this is actually worrying, and I think I would say that at this point in time, we need to have a lot better understanding of what the future holds for a town with higher populations like Kipini.
Kwa mujibu wa wakazi hapa, zamani waliishi kisiwani, lakini walilazimika kuhama baada ya maji ya bahari kuongezeka na yale ya mto Tana kufurika na kuuzamisha mji huo.
Kuanzia mwezi wa 4 sasa kuna athari kubwa ya kwamba kusi ikianza hii season hii pengine itagusa kidogo, maji yatavuja pale, maji yatavuja, na kuna nyumba ambazo ziko, unaona kama lile bati tunaona, hiyo ni nyumba iko karibu. Kwa hivyo mwaka huu mwezi wa 4 ikiwa hakuna chochote kimefanyika, maji lazima yatafika kwenye ile nyumba ya kwanza, na yakifika pale yameingia mjini. Ni hatari kubwa sana. Na watu wanaweza kuathirika wengi sana, kwa sababu ni kijiji kikubwa sasa, ni mtaa mmoja ambao sasa uko karibu na bahari, na watu wanajenga kwa sababu watu wanazidi kuwa wengi, lakini maji yakivuja yanaweza kuleta athari kubwa sana kabisa, watu wengi wanaweza poteza maisha.
Even if you move towards the river, you would find that there are areas which are up to about -5 meters below the sea level. So which means the sea has an opportunity still to occupy larger parts of Kipini. So there's a lot of risk, really, even as you move towards Ozi, the sides of Kilelengwani. So nobody should sit pretty. We need to believe in the science that we are being told. We need to take seriously the warnings that are coming through. And it's time for our scientists to be able to then look at how that global impact would play locally.
Wengi hapa wanategemea uvuvi na ukulima kujikimu, lakini ghadhabu wanayopitia wavuvi ni wazi kutokana na idadi ndogo ya samaki wanaopatikana.
Usipige mahesabu marefu sana, wewe useme ukubali, nikubali basi.
Wataalamu wa mazingira wanasema hali hii imesababishwa na mawimbi makali kuharibu matumbawe pamoja na ukataji wa mikoko ambayo ni sehemu ya samaki kuzaana.
Fundamentally, what we are trying to do is to try and get the worst of it is now that the water continues to rise and the winds, the strong winds particularly that have resulted as that have come as a result of now the removal of the mangroves that were actually protecting that ocean line have actually made the situation worse now.
Destruction they have done with the forest is the cause of it. So somehow we have to blame ourselves for what is happening. Now they are promoting to make new trees, millions of trees, whatever. Maybe they could have thought before to reach this point.
Hali ilikuwa ni tata pia kwa jumba la makumbusho la Fort Jesus, kwani lilikuwa kwenye hatari ya kuangamia kwa sababu ya mmomonyoko unaosababishwa na makali ya bahari.
Yaga kama naanguka hapo. Tuko kwa siwa.
Usimamizi wa makavazi ya kitaifa unasema ilibidi kujengwe ukuta ili kuhifadhi kivutio hicho chenye hadhi kubwa kwa sekta ya utalii.
This is a very good example of how climate change is affecting the world. When you imagine 500 years ago where we are, we would have been on a higher level water, level land. But now we are at the base of the ocean. So this problem is not only affecting Fort Jesus, it's affecting Vasco da Gama Pillar in Malindi, it's affecting the Jumba la Mtwana site, it's affecting Lamu, it's affecting all coastal sites. And if something is not done, if no concerted effort is done, we may wish this heritage away in a few years to come. If 500 years, the sea has eroded almost 2 acres of land in front of Jesus, I don't know in the next 500 years how much it will erode the rest of the town.
Wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti baharini KMFRI pia wanasema takriban asilimia 42 ya sehemu ya Kenya iko baharini Hindi, sawia na kote duniani ambako maji katika bahari kuu yamechukua mkondo sawa. Wakazi eneo hili sasa wanaiomba serikali kujengea ukuta na kuwakinga kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa imesababisha maji kuingia vijijini na kuweka maisha yao hatarini.
Usipojenga ufa utajenga ukuta. Ni muhimu kwa serikali sasa kuangazia jambo hili.
Na cha muhimu zaidi tunacholilia ni kwamba kujengwe ukuta, lakini pia kutafuta wataalam tuangalie miundombinu nyingine ya kuweza kujikinga na janga hili. Lau litaachwa hivi hivi bila kutuliwa maanani, basi hatari kubwa itatokea kwa muda wa miaka 2 na itakuwa ni historia. Leo wewe kama mwandishi uko hapa, Mungu akikuweka hai na uzima utakuja kuniambia baadaye. Tutaandika historia tukiwa hapa sisi.
I don't want to sound like a prophet of doom, but these are realities. I mean, if you go to places like Lamu and you come all the way to Kipini, you would understand that that might be a very serious reality. Because even in Lamu, where they have done seawalls, I mean, you find levels rising all the way above those walls. So this is something that can happen. We need as a country to be very, very serious.
Wawekezaji pia wana wingi wa matumaini ya kurudi Kipini na kujenga hoteli tena.
Even now, after so many years, there are still people calling me about, asking about Kipini. It is one of the most beautiful places in Kenya, because basically he has got everything on his own there, from the sea, from the river, from the forest, from the animals, from the island, visiting Lamu only in one place. So it's a destination which could be just fantastic, a new opening on the Kenya coast.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Tana River.